Lakini tuwape hongera. Hongera nyinyi wenzenu, mmepasua mpaka mmefika kwenye dawa. Safari haikuwa rahisi, safari haikuwa rahisi. Kufika mpaka hatua mkafika kwenye kitengo cha dawa, kwa kweli safari haikuwa rahisi. Lakini nina mambo matatu tu ya haraka haraka. Moja, tumeongozana na naibu waziri wetu wa afya, lakini pia tuko na mkurugenzi wetu wa tiba kutoka Wizara ya Afya, lakini pia tuko na wakuu wa taasisi za afya ikiwepo taasisi ya JKCI, mkurugenzi wetu mkuu na daktari bingwa wa moyo naye tuko naye. Tuko na watu wa Mount Meru wakiongozwa na mganga wetu mkuu wa mkoa. Tumekuja kwa mambo matatu. Moja, tunapita kuangalia huduma mnazozipata, ikiwa ni sehemu ya kumpitisha naibu wetu waziri na ugeni wetu kuona nini kinachoendelea kwetu. Uongozi, mkienda mahala mkaona kuna changamoto, kazi yenu kubwa ni kutatua changamoto hizo. Kwa hiyo tukipita hivi mkatusikiliza na sisi tukawasikiliza, tutasikilizana, tutapata majibu na tutaondoa changamoto zilizopo. Ziko changamoto ambazo ni za kwetu sisi, lakini ziko changamoto za kwenu. Nyinyi changamoto moja kubwa mlionayo tu ni kutokubali kufuata utaratibu. Na ndio hofu nilionayo mimi na wenzangu ya kwamba hata hizo dawa unazopewa ni pesa. Usipofuata utaratibu unatupa hofu kama utaenda kunywa hizo dawa zote. Tunaweza kukupa dawa za wiki mbili hapa. Kwa mfano, kuna watu akipewa dawa za ameandikiwa wiki, akapata za siku tatu nne, atakavyolia kwamba mimi nitakiwa nipewe dawa zote, nimepewa za nusu. Utafikiri anaenda kuzinywa zote. Siku ya kwanza anakunywa, siku ya pili akijisikia nafuu tu, hata hiyo ya tatu ya nne anaacha. Ndugu zanguni, hii ni pesa ambayo kwa namna ya pekee kama tukitaka kumheshimisha Mungu wetu na rais wetu ni kuhakikisha kwamba tunafuata masharti yote ya madaktari na kunywa dawa zote kwa wakati na kumaliza dozi, ili kesho usipate ugonjwa sugu unaotokana na kukatisha. Kwa nini? La pili katika hilo, usifate mkumbo wa mtu anayekuambia dawa yako hii sio nzuri, ya kwangu ndo nzuri, mimi imenisaidia. Hapana, umepewa dawa kutokana na kipimo. Usichukue dawa kutokana na maneno ya historia ya mtu mwingine. Tunatofautiana grupu la damu, tunatofautiana uzito, tunatofautiana hata kiwango cha ugonjwa. Mwenzako labda alianza wiki iliyopita, wewe una miaka 4, unachukua dawa zako unaziwacha, unachukua za kwako unakunywa. La hasha. Nimeona hata story kwa watu wengi, hasa haya magonjwa mengine kama ya sukari na nini. Mtu akwambia hiyo inaumiza kichwa, mimi nayo ya kwangu bora. Kunywa ulioambiwa na daktari, kwa kuwa alikupima akagundua unastahili kunywa dawa hiyo. La tatu na la mwisho, kiongozi wetu amefika na timu nzima kutoka Wizara ya Afya. Ni upendeleo mkubwa sana kwetu. Kambi yetu imependelewa sana na Mungu na viongozi wetu chini ya Daktari Samia, ya kwamba tangu tulipoanza hakuna jambo tuliloliomba tukanyimwa. Hata dawa tuliomba katikati ya safari tulipoishiwa, likaletwa lori zima limejaa shena nini. Jana tulipita hapa, Mheshimiwa Naibu Waziri, nikaambiwa kuna upungufu wa dawa za sukari, kuna upungufu wa dawa za presha, dawa za masikio pamoja na dawa za macho. Lakini tukapewa na listi hapa ya madawa. Tulipiga simu kwa mtu mmoja anaitwa Heko Pharmaceutical. Ndani ya masaa mawili tuliletewa dawa za milioni 58. Mungu atupe nini? Leo hapa tumepokea tena dawa za milioni 31 kutoka kwa Isamilo Pharmaceutical. Tumepata dawa za milioni 10 kutoka kwa NMB na gari la ambulance. Tafasiri yake nini? Watu wanaendelea kutuunga mkono kuanzia nia njema Daktari Samia chini ya Wizara ya Afya Mpaka na wenye kampuni na wafanyabiashara binafsi wametuunga mkono ili wewe upate dawa na urudi nyumbani ukiwa na furaha ya kujenga afya yako njema. Kwa hiyo niwaombe, tunapomshukuru Mungu tusiache kumshukuru Daktari Samia, lakini tusisahau pia kuwashukuru madaktari wanaoongozwa na wizara yetu ya afya. Na hapa tuna mchanganyiko, tuna madaktari wa kutoka serikalini na tuna madaktari wa kutoka hospitali binafsi. Juzi Mheshimiwa Naibu Waziri tumepokea mpaka na cold room ya milioni 56 kutoka Aga Khan. Wameleta madaktari wao pia tuko nao hapa. Tunao kutoka Sefi, tunao kutoka sehemu mbalimbali, hata Moyo Hospital ambayo iko hapa Arusha, mpaka polyclinic ziko hapa. Na kwa namna tulivyoona hivi, tulikuwa tunashauriana hapa naibu waziri pamoja na kakaangu hapa RMO ya kwamba sasa kazi iliyobaki ni kutoa dawa kwa spidi. Mmevumilia sana, mmepita safari ndefu, na niwapongeze, haikuwa rahisi kuanzia kwenye namba kule mpaka unafika kwenye dirisha la dawa. Mmepambana. Kwa hiyo mpango tulionao, RMO ameniambia kwa sababu leo Jumamosi ni weekend na kesho, basi wale wafamasia wote tulionao kwenye mkoa tunawaongeza hapa, tunaongeza mabanda ili dawa zitolewe kwa dawa zipo. Na hata zikipelea, mmemwona naibu waziri wakiniambia tena hapa kuna dawa zimepelea, mimi nitalia kwake. Yeye anajua wapi pa kukorokocha dawa zifa nini. Tumeambia kuna dawa zingine ziko kwenye mabasi zimetumwa kutoka Dar es Salaam karibia maboksi 9. Kwa hiyo tukipelea kwenye dawa, mimi nitamlilia kaka yangu hapa. Yeye yuko na waziri wetu Ummy Mwalimu, yuko na mganga mkuu, tuna katibu mkuu mzuri sana wa afya. Yaani kwa kweli tuna majembe kule. Kuna naibu katibu mkuu Dr. Grace, wote wale wanatutazama kwa jicho la